Narudi katika swala la nidhamu. Tukizungumzia maboksa Tanzania wenye nidhamu, huwezi kuwataja watatu bila kumweka Twaha. Yule kijana mimi namsifia sana, alafu namkubali. Kwanza msikivu, alafu ana juhudi ya mazoezi, sio mlevi. Japo sijakaa naye sana karibu, lakini namuona kwamba yuko makini sana unajua. Na umakini unamsaidia kufika pale alipo. Nidhamu, kila kitu nidhamu ndugu yangu. Kuanzia kazi, michezo, kusoma nini, nidhamu. Sababu nidhamu yako kwanza sababisha watu wakupende. Alafu nidhamu yako sababisha upate vitu vingi kutoka kwa watu. Kama utakwenda leo mazoezini kesho kwenda, na maana somo lililopita pale siku hiyo kwenda wewe siku ile huwezi. Nidhamu, nikisema nidhamu ina maana kwamba kufika mazoezini kila siku wakati mwafaka. Na maana leo wewe haujaenda mazoezini, mwalimu kama katoa masomo pale wewe yashakupita. Kesho pengine asiarudie. Wenzio walishika watakupigia yale yale.
Inakuwa ni sehemu ya kukubania. Inakuwa ni sehemu ambao wanakubania kwenye engo hilo.
Sababu wazo wako wamepata somo, wameenda kulifanyia kazi. Wewe limekupita, unakuja kesho kutwa mupo wote, mnapata lingine wakati wenzako washakupita moja kule. Lakini Twaha mimi nafikiri nidhamu kama tendea vile, basi hata kama atashindwa atashindwa kimchezo, tukatai kushindwa. Kushindwa tukatai, kupo kwenye michezo, tunakataa kufanya vibaya zaidi. Mimi kama kocha wa ngumi, kama kiongozi wa ngumi Tanzania, nanishangaza kitu kimoja Tanzania, wale wanaombeza DullaMbabe. Kwanza tukubali kwamba kwenye michezo kwamba kuna kushinda na kupigwa. Dulla kama amepigwa, ameshindwa, ni kawaida katika mchezo wa boxing. Kumbuka kwamba ukicheza na bondia kutoka nje, watu bondia wa nje wana viwango tofauti. Kacheza na bondia mwenye uwezo mkubwa na ametuonyesha kama uwezo mkubwa nao. Dulla sio kumbeza, Dulla amepigana mpaka mwisho, amejitahidi. Dulla, pambana, fanya mazoezi. Kushindwa vitu vya kawaida tu. Huwezi kucheza ngumi bila kushindwa. Wachache sana wanacheza ngumi bila kushindwa, lakini wewe jitahidi, umejitahidi vizuri, pigana ngumi. Mtu akubeza achana naye. Kama mtu anaongea sana kuhusu wewe, jua toka zamani alikuwa akukubali, ana chuki binafsi. Fanya mazoezi, pigana, bado taifa linakutegemea. Umri wako unaruhusu kucheza ngumi. Cheza sana tu, usikate tamaa. Kupigwa na kushinda ndio ngumi. Mara ngapi unapigwa watu unawaangusha hapa? Watanzania ndio asili yetu bwana. Bondia wa Tanzania akipigwa katutia aibu, akipigwa akafanya vibaya, akishinda au kacheza na mtu mbovu, tushawazoea. Pambana Dulla, piga watu, fanya mazoezi. Boxing oye.
Mwana HB ni straight kutokea viwanja vya maeneo haya. Nimepata nafasi ya kuweza kukutana na mapambano ambayo yanaendelea by this time around, lakini pia kama ambavyo unaweza kuona behind the scene hapa, mapambano bado yanaendelea, na niko na miongoni mwa watu ambao kidogo naifahamu vizuri boxing, na kama sio kidogo sana tu anaifahamu boxing. Mzee wangu, hongereni kwanza kwa mchezo ambao anauona hapa.
Naam, naam, naam. Nashukuru, nashukuru.
Mwana HB ambaye anakutazama sasa hivi, natamani afahamu jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Juma Uwesu, makamu mwenyekiti chama cha ngumi mkoa wa Dar es Salaam.
Makamu mwenyekiti chama cha ngumi mkoa wa Dar es Salaam. Mtu sahihi sana kwangu.
Ndio.
Watu wengi wamekuwa wakifuatilia mchezo huu kupitia watu maarufu DullaMbabe, TwahaKiduku, HassanMwakinyo na watu wengine ambao wewe unawafahamu pia ambao wamepita kwenye mikono yenu. Hebu zungumzia kidogo kuhusiana na hii michezo ambayo tunaiona sasa hivi ya watu wadogo.
Sawa. Hii michezo ndio chanzo cha kuwapata hao kina Mwakinyo, chanzo cha kuwapata hao kina DullaMbabe. Hii ndio foundation. Kikawaida boxing msingi wake hujengwa kwenye ngumi za amacha. Vijana wadogo mpaka wanapata umri wa kushiriki mashindano ya kimataifa, hatimaye wakisha qualify katika mashindano mbalimbali hujiingiza katika ngumi za kulipwa. Sasa huu ni msingi. Sisi tumeamua kujenga msingi wa boxing. Tunaanza na vijana junior wale miaka 14 mpaka 18, alafu tunakwenda na wakubwa miaka 18 mpaka miaka 25, 26 na kuendelea. Lakini target yetu kubwa sana ni kuhakikisha kwamba miaka 4 ijayo tunashiriki mashindano ya kimataifa kama Olympic, All African Game na kuwapata hata kina Mwakinyo au kina DullaMbabe wengine baada ya muda kupita, kwa sababu hao nao wanazeeka wanakwisha. Hakikisha na waje watu wengine wafanye vizuri zaidi ya hawa. Wasifanye kama hawa, wafanye zaidi ya hawa. Tusonge mbele boxing Tanzania.
Nimeona Mwakinyo sasa hivi ameingia level kubwa sana kimataifa. Nimeona pia amekuwa akipanda karibia kila siku viwango vikubwa. Siri ambayo kwa Mwakinyo anayo tofauti na mabondia mengine kulingana na uzoefu wako ambao unao, unahisi iko wapi?
Kwanza nimpongeze Mwakinyo, kwanza ni kijana ambaye kwanza msikivu, pili ana nidhamu ya mazoezi. Kila kitu ni nidhamu. Nidhamu ya mazoezi inamsababisha afike pale alipo. Mwakinyo kwanza ajisahau. Cha muhimu katika boxing, mchezo wote ni kwanza kujitambua kama wewe nani na unahitaji kufanya kitu gani. Maboksa wengi tatizo wanakuwa wanajisahau. Mtu akishaanza kupata fedha, akishafika level kama zile anajisahau. Hasa anajua kama mimi ndio mimi. Hajui kama kafika pale kwa sababu ya juhudi ya mazoezi. Nidhamu, kuheshimu viongozi wako, kuheshimu mazoezi yenyewe, kusikiza maelekezo ya walimu yako na kuyafanyia kazi.
Basi zaidi hapo lazima utoke tu, hakuna jinsi.
Hebu mzee wangu tuende kwa upande wa, tumeona kuna pambano ambalo limefanyika juzi juzi hapa kupitia huu uwanja wa maeneo haya wa Kines. Tuliona alikuwa ni DullaMbabe na TwahaKiduku. Lile pambano lilifanyika, tukafanikiwa kuona pia mshindi alikuwa ni TwahaKiduku. Tuje kwenye pambano la juzi ambalo limesababisha mpaka DullaMbabe akasema anahitaji apumzike kidogo. Lile pambano la juzi liliangalia.
Nimeliangalia. Pale kilichotokea ni kwamba Dulla Mbabe pamoja kwamba alikuwa hajapumzika, lakini yule bondia alikutana naye ni bondia kidogo ambaye ana kiwango cha juu. Kwa hiyo Dulla Pazi anahitaji maandalizi ya muda mrefu. Mizani imemaliza ni kwamba anamweza, ila tu panaposhindana watu wawili ama mmoja ashindwe, anayecheza vizuri inabidi ashinde, anayefanya mistake kidogo akizidiwa ni vitu vya kawaida ambavyo vipo, kwa sababu Dulla hakupigwa kama kapigwa mtu pengine akashindwa kumaliza pambano. Alopigwa kama Wilda ndo amepigwa bwana. DullaMbabe ameshindwa. Kushindwa ni vitu vya kawaida, tukubali kwamba Watanzania tuwabox wetu wanaposhinda tuwape hongera, na wanaposhindwa tusiwabeze, kwa sababu wanacheza nao hivi ni watu wamejiandaa. Kwa hiyo kushindwa ni kupo na kushinda ni kupo.
Na tukija kwenye upande wa lile pambano, DullaMbabe kitendo cha kusema kwamba anahitaji apumzike, kuna baadhi ya watu ambao wamelichukulia kwa ubaya, wanasema ameamua kuacha kabisa, lakini yeye anasema ameamua kupumzika. Ile inaweza kaja kuwa na faida gani kwa upande wake?
Kwanza tusitafsiri vitu ambavyo mtu yeye mwenyewe amesema ana malengo yake. Kama amesema anataka kupumzika, tuhakikishe kwamba mtu anataka kupumzika. Sababu kusema kwamba ameacha, wewe sio yeye. Yeye mwenyewe amesema kwamba anapumzika. Kupumzika ni vitu vya kawaida, sababu ujue mwili wa binadamu kama unavyoona mashine aina yote au chombo cha moto kinapofanya kazi nyingi inabidi kipumzike. Kama hujakipumzisha unaua mashine, mashine itafeli.
Bwana Mwanaazimio, niko na makamu mwenyekiti ananiambia kama hujakipumzisha unaua mashine. Rudi nyuma kidogo tukae vizuri na kamera yetu. Sawa, tukija kwenye uhalisia wa uwezo wa Dulla, unaweza kuelezeaje?
Dulla ni box, ni mpiganaji. Ni mpiganaji. Dulla fighter, Dulla mpambanaji, ni mpambanaji. Siwezi kumbeza Dulla. Mpaka Dulla anapewa mashindano mfano kwa mahali, mpaka leo Dulla anaitwa Dulla. Ina maana kwamba mtu ambaye anapigana, mtu anaweza kupigana. Tumpe moyo tu na tumsikilize anapotoa madai yake, tumsikilize. Yeye binadamu. Mwili anaujua yeye, sisi tunamuona nje tu.
Bwana Mwanaazimio, nimesikia maneno kidogo ambayo ni ya busara ambayo tumeweza kuyasikia. Ungepata nafasi sasa hivi ya kukaa na DullaMbabe, ungemshauri nini kwa upande wako? Najua uzoefu unao.
Mimi ningemshauri kwamba asikate tamaa, alafu isitoshe asikilize sana maelekezo ya watu wanaompa aina mbalimbali na kuyafanyia kazi. Kwa sababu mchezaji kila siku bado mwanafunzi tu. Kama bado mwanafunzi unasikiza maneno maelekezo ya watu, kwa sababu watu waliojiuzuru au waliofanya vizuri zamani ndio wanajua. Wewe bado unacheza, bado unahitaji maelekezo tu. Kwa hiyo Dulla namshauri kwamba aendeleze nidhamu kama alivyo mwenzake Mwakinyo, asikilize maelekezo ya watu, azidishe juhudi ya mazoezi, asikate tamaa, asisikilize maneno ya watu, sababu ndio ajira yake ile. Kama ajira yako moja, mtu mwingine ukimwona mtu kakaa kimya unafanya vizuri, alafu anaongea ukifanya vibaya, basi huyo alikuwa toka zamani tu akupendi. Unaona? Kwa mtu anazungumza sana wakati umefanya vibaya, basi huyo ujue toka zamani alikuwa sio wako.
Alikuwa amejificha yani.
Amejificha yeye, alikuwa hapati nafasi ya wewe kuzungumza vibaya. Mimi sema Dulla tumpe support tu. Tumuhimize tuendelee na mazoezi. Si Mtanzania bwana. Mtanzania mwenzetu acheze tu, aoneshe mfano kwa vijana, baadaye atakapojizuru naye atatoa mawazo kwa vijana na kuleta sifa taifa kama alivyofanya mabondia wengine. Bado nguvu anazo, bado kijana, asikate tamaa. Ana uwezo wa kupigana, anao.
Hebu naomba nikupeleke kwa Dulla. Tumemalizana na DullaMbabe. Naomba nikupeleke sasa kwa TwahaKiduku ambaye ni mwenyeji wa Morogoro. Tumeona juzi ameshinda, amepewa mpaka zawadi. Uwezo wake tunauona Watanzania wote. Amekuwa ni kama kijana ambaye anapendwa sana na watu. Kwa nini anajitokeza kwenye macho ya watu wengi, wanamuona kama vile ni mtu ambaye wanampenda zaidi kuliko wengine?
Narudi katika swala la nidhamu. Tukizungumzia maboksa Tanzania wenye nidhamu, huwezi kuwataja watatu bila kumweka Twaha. Yule kijana mimi namsifia sana, alafu namkubali. Kwanza msikivu, alafu ana juhudi ya mazoezi, sio mlevi. Japo sijakaa naye sana karibu, lakini namuona kwamba yuko makini sana unajua. Na umakini unamsaidia kufika pale alipo. Nidhamu, kila kitu nidhamu ndugu yangu. Kuanzia kazi, michezo, kusoma, nini, nidhamu. Sababu nidhamu yako kwanza sababisha watu wakupende. Alafu nidhamu yako sababisha upate vitu vingi kutoka kwa watu. Kama utakwenda leo mazoezini kesho kwenda, na maana somo lililopita pale siku hiyo kwenda wewe siku lini.
Huwezi. Nidhamu, nikisema nidhamu ina maana kwamba kufika mazoezini kila siku wakati mwafaka. Ina maana leo wewe haujaenda mazoezini, mwalimu kama katoa masomo pale wewe yashakupita. Kesho pengine asiarudie. Wenzio walishika watakupigia yale yale.
Inakuwa ni sehemu ya kukubania. Inakuwa ni sehemu ambao wanakubania kwenye engo hilo.
Sababu wazo wako wamepata somo, wameenda kulifanyia kazi. Wewe limekupita, unakuja kesho kutwa mupo wote, mnapata lingine wakati wenzako washakupita moja kule. Lakini Twaha mimi nafikiri nidhamu kama tendea vile, basi hata kama atashindwa atashindwa kimchezo, tukatai kushindwa. Kushindwa tukatai, kupo kwenye michezo, tunakataa kufanya vibaya zaidi. Lakini anaenda vizuri, anaenda vizuri.
Naomba upeleke neno moja kwa HassanMwakinyo. Tunajua tayari ameshafika level kubwa, ni mfuatiliaji mzuri wa HBTV na hii video najua ni lazima ataipata. Hebu mpe neno na hii mic nakuachia.
Wala mimi MWAKINYO na big up sana katika mwenendo wako unaokwenda nao. MWAKINYO unakwenda vizuri. MWAKINYO wewe kioo cha jamii, wa Tanzania wanakutegemea. Fanya kazi, chapa kazi, piga watu, fanya mazoezi. Usikize watu wanaokubeza. Wengine hawapendi maendeleo yako, wanataka kuwarudisha nyuma. Sisi tunakutegemea wewe, tupeleke kimataifa zaidi. Wewe ni kioo cha jamii, tunakutegemea MWAKINYO. Nataka tupate wakina MWAKINYO wengine kama wewe wenye uwezo kama wako, sio kurudi nyuma. Watafute uwezo, wafanye vizuri, wafike kama wewe, tupate kina MWAKINYO wengi wenye level za kidunia. Mimi kama kocha wa ngumi, kama kiongozi wa ngumi Tanzania, mnanishangaza kitu kimoja Tanzania, wale wanaombeza DullaMbabe. Kwanza tukubali kwa kwenye michezo kwamba kuna kushinda na kupigwa. Dulla kama amepigwa, ameshindwa, ni kawaida katika mchezo wa boxing. Kumbuka kwamba ukicheza na bondia kutoka nje, watu bondia wa nje wana viwango tofauti. Kacheza na bondia mwenye uwezo mkubwa na ametuonyesha kama uwezo mkubwa nao. Dulla sio kumbeza, Dulla amepigana mpaka mwisho, amejitahidi. Dulla, pambana, fanya mazoezi. Kushindwa vitu vya kawaida tu, huwezi kucheza ngumi bila kushindwa. Wachache sana wanacheza ngumi bila kushindwa, lakini wewe jitahidi, umejitahidi vizuri, pigana ngumi. Mtu akikubeza achana naye. Kama mtu anaongea sana kuhusu wewe, jua toka zamani alikuwa akukubali, ana chuki binafsi. Fanya mazoezi, pigana, bado taifa linakutegemea. Umri wako unaruhusu kucheza ngumi. Cheza sana tu, usikate tamaa. Kupigwa na kushinda ndio ngumi. Mara ngapi unapigwa watu unawaangusha hapa? Watanzania ndio asili yetu bwana. Bondia wa Tanzania akipigwa katutia aibu, akipigwa akafanya vibaya, akishinda au kacheza na mtu mbovu, tushawazoea. Pambana Dulla, piga watu, fanya mazoezi. Boxing oye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.